D on the stage.
Mchungaji Mbarikiwa Masanja mkandamizaji ameamua kutia neno kuhusu kinachoendelea mtandaoni ambapo sakata la mchekeshaji Said Said limechukua sura tofauti tofauti kwa kile kinachodaiwa ni kukosa heshima mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkandamizaji ama Masanja aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akamtagi Said Said akaandika, mdogo wangu, stand up comedy sio kitu rahisi kama wengi wanavyodhani, especially kwa kijana kama wewe ambaye ndo umeanza na ukasimama mbele ya rais kwa mara ya kwanza ukafanya vyema. Ile show na zile picha sio wote walipenda, kuna baadhi waliumia sana. Na ilipotokea Samia Kalamu Awards ukaalikwa tena, walikuwa wanakusubiri kwa hamu ukosee wapate cha kusema. Bwana Masanja hakuishia hapo, aliandika ulianza na punch kali kama hizi, salamu kwa rais, ex wako, umepata deals nyingi, wanataka uende na rais, mheshimiwa rais angepata M7 on Dimples, kiongozi hawezi itwa Chris, Kever, NK. Hizo zote watu walicheka sana. Bwana Masanja hakuishia hapo, akaja kuandika nisikilize kaka yako, you are the best, you are talented, you are shining like a star. Akaje usiruhusu maumivu ya aina yoyote kwa maana ya taharibu kile Mungu ameweka ndani yako. Yes, nimesikia eti rais hata kualika tena, waliongea naye wapi? Akawaambia hivyo. Kuna watu hawajawahi kuongea hata mbele ya madiwani, sembuse nchi iko mbele inakuangalia. Inawezekana umepanga mipango vizuri lakini ikavurugika kwenye stage. It happens. Na inawezekana baadhi ya wengine walienda kwa bibi na babu zao ili waharibu show yako. Inawezekana dunia ina mambo, mdogo wangu. Bwana Masanja hakuishia hapo, akaja kuandika ninao ushauri wa kukujenga, nitakwambia private tukionana mdogo wangu, lakini ukija uje na sadaka. Akaweka na emoji ya kucheka. Hakuishia kwenye emoji ya kucheka, akaja kuandika Watanzania tujifunze kuwasemea vyema vijana wetu wanaoanza kwenye game. Mnamshambulia sana bwana mdogo, utadhani nyie ndo mlimwalika kwenye show. Hakuna anayekataa kushauriwa, lakini shauri kwa hekima. Ingekuwa mwanao au mdogo wako, hivyo unavyosema Said Said, ungesema huyo ambaye ni mdogo wako au mwanao. Bana, uona mtazamo gani kwa hiki ambacho Masanja mkandamizaji ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya Said Said kilichotokea kwenye usiku wa Kalamu?